Nzuri nzuri.
Karibu na tufahamishe hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora mpaka kufikia jana tarehe 13 ilikuwa ni shwari. Kwa leo tarehe 14 majira tarehe 14 mwezi wa kwanza ni majira ya saa 12 za jioni, na mpaka jana ilikuwa shwari, isipokuwa tarehe 6 tarehe 13 mwezi wa kwanza majira ya saa 1:30 usiku tulipata taarifa kwamba kwenye kitongoji cha kinaitwa Mlimani, kijiji kata Igoweko, hii ni tarafa ya Msimbo, inapatikana hapa Igunga, Tabora. Tulipata taarifa mama mmoja anaitwa Mwalu Kija, huyu ni Msukuma, ana miaka 30, ni mkulima na mkazi wa kitongoji cha Mlimani. Huyu tulipata taarifa kwamba amekatwa mapanga na ameuawa nyumbani kwake. Baada ya askari kwenda pale, waligundua kwamba amekatwa na kitu ambacho ni kitu chenye makali ambayo ni mapanga au shoka. Alikatwa kichwani, mapaja yote mawili, alikatwa mgongoni na kwenye vidole vya mkono kushoto, na alikatwa na mume wake ambaye anaitwa Masanja Kitembela. Uchunguzi wa awali ulionekana kwamba ni wivu wa mapenzi, kwani inadaiwa kwamba marehemu alitoa mimba na mwanaume mwingine ambaye bado hajajulikana na uchunguzi unaendelea, hali ambayo ilipelekea mume wake kukasirika na kufanya uamuzi wa kula njama na watu wengine na kumuua huyo mke wake. Watuhumiwa wawili wamekamatwa kwa mahojiano na uchunguzi unaendelea, ambaye amekamatwa ni mume wa marehemu pamoja na mwenzake ambaye alishiriki katika ukataji huo wa mapanga, ambaye ni ndugu Kasanzu Pashango. Huyu ni Msukuma na ni mkulima wa miaka 31, mkazi wa kijiji cha Mtole, wilaya ya Uyui. Kwa hiyo shauri hili upelelezi unaendelea na watuhumiwa wamekamatwa, wako polisi Igunga. Vile vile katika misako na doria tunaendelea kufanya, ukipata taarifa kwamba kuna mtu anauza bangi, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza kwa majira ya saa 3 za asubuhi katika kitongoji kinacho cha sekondari kijiji kata Goweko tarafa Igalula wilaya ya Uyui hapa. Polisi ilipata taarifa kwamba kuna mtu anauza bangi, tulifanya msako, tulimkamata mwanamke anaitwa Rehema Mbasa Ikende, huyo ni miaka 44, ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa kitongoji cha sekondari, akiwa na bangi kiasi kinachokadiriwa kama ni vipete viwili ambavyo ni kama gunia moja, zilikuwa zimehifadhiwa kwenye mifuko miwili ya sandarusi, na pia alikamatwa na hizi pete za bangi 157. Anachukuliwa, upelelezi kukamilika, basi atapelekwa mahakamani. Napenda kuwasihi wananchi wa Tabora kwamba wasipende kuwa wenzao, kwani kila mtu kwa kutokana na sheria haki za binadamu, katiba inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Kama mtu anauza kimapenzi, basi aende akatoa taarifa polisi ili akamatwe akiwa mzima, tufanye uchunguzi. Na vile vile wanaojihusisha na biashara hii ya kuuza bangi, kusafisha bangi, tutakuwa na misako mikali na doria, na tunapata taarifa nyingi kwa wananchi, tutawakamata. Waache tabia kufanya biashara ambazo ni haramu, wafanye biashara halali kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Nashukuru kwa wananchi wa Tabora kwa kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kufanikisha tuweze kupata misako na kufanya doria zenye mafanikio.
Tunakushukuru sana kamanda, na tukutakia asubuhi njema na kazi njema.
Asante sana.